Kwa hiyo tumeona viwango vya wachezaji vikishuka mara kwa mara, kitu ambacho kinatushangaza kama mashabiki wa Simba. Tulimuona Dibla Mavambo Fernandez baada ya kusema rais wao kuwa anamuota akilala, alikuwa anamuota Dibla Mavambo Fernandez. Baada ya pale yule rais kusema hivyo, Dibla Mavambo Fernandez ameshuka kiwango. Ni maswali ambayo tunajiuliza. Tunamuona hapa Joshua Mutale Budo, tulimpa jina la SGR, sasa hizi sisi tumpe magari ya mkoko, magari ya kubebea taka, sisi tumpe jina gani? Yaani hili inatia aibu. Umenielewa? Lakini pia tukija kumwangalia baadhi ya wachezaji wanashuka viwango kutegemea na viongozi kushinda kulinda viwango vya wachezaji. Binafsi hili swala sisi kama mashabiki wa Simba linatuuma kwa sababu tunaelekea kwenye mashindano makubwa. Ukosaji wa magoli namna ile, umetanguliwa goli 2, unakosa goli 400, inakuwa ni swala la aibu na ni fedhea. Kwa hiyo kama viongozi wa Simba wanapaswa kujitathmini na kuhakikisha wachezaji hao kwa nini kila siku tukifika wanazidi kushuka kiwango. Lakini pia tumemuona Mutale miongoni mwa usajili ambao msimu huu binafsi naweza nikasema wazi tumefeli. Kwa nini tumefeli? Bado mpaka sasa hajaendana na kile ambacho tunakihitaji tukiwa tunaelekea mwishoni mwa ligi. Mimi ninaamini viongozi wameona ile kasoro, lakini kuna jambo ambalo linamsibu bwana Mutale. Viongozi wetu watakao walijue jambo gani ambalo linamsibu. Kwanza wamuite, wakae naye, wamuulize changamoto ni nini na tatizo ni nini, na ndio maana kiwango chake bado hakijakaa sawa mpaka leo. Kocha anajitahidi kumpa muda wa kutosha kabisa, lakini bado hajaonekana kuonyesha kitu. Itakuja kupelekea watu watamuita Saido aliyechangamka au Saido mwenye nywele, ili wana Simba litatupa fedhea. Kwa kama litatupa fedhea, tunashindwa cha kujibu. Kwa hiyo kabla hajaitwa Saido mwenye nywele, lazima waende wakamuite, wamuulize changamoto ni nini. Umenielewa? Kwa nini anashindwa kuonyesha kiwango kilichokuwa bora? Na ndio sifa ya mchezaji, na ndio maana hata Ulaya wanaweza kukaa na wachezaji muda mrefu. Mchezaji anapokaa ukimwona kiwango chake kimeshuka, inapaswa wewe umuite, umuulize changamoto ni nini, akuelezee dukuduku lake la moyoni. Viongozi wetu wa Simba waite baadhi ya wachezaji ambao wanaona viwango vyao vimeshuka, wawaelezee madukuduku yao ya moyoni, changamoto ni nini, na ndio maana viwango vinashuka, ili kuboresha kikosi chetu. Lakini kitendo cha wao kukaa kimya na kumuona mchezaji yule kushuka baada ya mashabiki kumzungumzia, wanataka mashabiki tuwazodee wale wachezaji, wanatukosea sisi. Sisi tutaanza kusema bwana Mutale mbovu, fulani mbovu, wataanza kuona oh, mnatuharibia timu si nini na nini. Sisi hatutaki kufika huko, lazima mkae nao wachezaji hawa kuangalia kwamba kweli wameshuka kiwango na kwa nini wanashuka kiwango, na ili uweze kupata tiba mbadala unaweza kumuuliza mgonjwa kuwa unaumwa nini. Unanielewa? Kwa siku zote timu kubwa inaendeshwa kwa mipango ya kikubwa ukubwa, lakini pia timu ya mpira inaendeshwa kwa mpira, kwa sababu kanuni zikiwekwa hazipaswi kuvunja. Umenielewa? Simba alivunjiwa kanuni kwa madai yale madogo. Mimi ninaamini kanuni ile ingeboreshwa kwa kupitia TFF. Bwana, ukigoma kumzuia mtu kufanya mazoezi kwenye uwanja, unanyang'anywa pointi 3, unashushwa daraja. Mimi ninaamini hatutazuiana kwenda uwanjani. Lakini pia kuhusu kuruka mageti, maana watu ndugu zetu, mechi imeahirishwa lakini bado wamekwenda kupita chochoroni na kuvunja mageti ya Benjamin Mkapa na kupita zile njia za chooni. Yaani inatia aibu. Yaani ni aibu. Lakini pia waende wakaboreshe kwa kumpiga faini, sio faini tu. Faini ya milioni 12 Simba na Yanga tunalipa. Hata mimi shabiki wa Simba ukiniambia milioni 12 peke yangu nalipa. Twende tukapewe faini kubwa. Kwa mfano ukipita chochoroni, na maana wewe ni imani ya shirikina, unaharibu ligi yetu. Unakatwa pointi 3, unapewa na unanyimwa na magoli 3. Na maana ile itakwenda kutupa challenge kwa ajili ya kujenga timu yetu. Umenielewa? Lakini tukiendelea kuwapa kwamba bwana milioni 2, milioni 3, milioni 2, milioni 3 sio jambo la msingi kwa Simba na Yanga. Tuwakate pointi kwenye sheria ngumu. Mimi ninaamini tutanyooka 100% na tutakwenda kuwa wasawa kama tunavyosema. Lakini pia na wale vibwaruka wanatakiwa waache wafanye kazi zao ambazo wamewatuma Samia, wasiingilie kwenye mpira wa miguu. Unanielewa? Kwa sababu tukija kutathmini kwenye majimbo yao yanaonekana kabisa maendeleo yao ni finyu, ni maskini. Umenielewa? Nilitoa mfano, kuna watu kwenye majimbo yao au mawaziri ambao wanafanya wanaingilia kwenye mpira na kujiita walezi kwenye majimbo yao, bado watu wanaingia kwenye maskini. Mfano hai mliona Tanga, watu wanakunywa maji, wanangoja nyani akojoe juu, wanangoja nyoka akojoe chini, wanangoja mamba si nani aogolee wakanywe maji. Zile pesa ambazo wanazitumia kuwekeza nguvu huku wakawaokoe wale maskini kule. Unanielewa? Na ndio maana mimi nilitanguliza ombi kwa Mheshimiwa Rais, hao wanapaswa kufukuzwa kazi kwa sababu wamefanya kazi tofauti na kazi yao. Wanakwenda kuharibu. Leo Samia anatoa milioni 5 kwenye mpira, anakwenda anajenga viwanja, alafu anakuja watu wawili eti sasa yeye mkuu wa wizara anakwenda kuharibu na anatumia pesa za wizara vibaya. Mimi ninaona hili jambo kwenye mpira wetu halitakuwa na tutasogea mbele, tutaendelea kuahirishiana dabi kila siku kwa mambo ambayo hayana faida ya msingi. Kwa hiyo mimi ninaamini ambao si kwenye mpira wakae pembeni, watu wachie watu wa mpira wakae pembeni. Lakini pia kupitia hili, mpira ni maneno.
Siku zote mimi naamini mpira ni maneno na watu wa kutoa maneno ni mashabiki. Sasa viongozi wa serikali wasitulazimishe twende tukawaguse wao pasipo sababu ya msingi. Unanielewa? Viongozi wa serikali wasitulazimishe tukawazungumzie wao pasipo sababu ya msingi. Unanielewa? Watu wache sisi tuzungumze kwenye mpira na wao tuwaache wafanye mambo yao. Kwa sababu wakitulazimisha sisi kwenda tukawazungumzie wao, tutaonekana tumevunja kanuni ya nchi yetu. Umenielewa? Sisi watu wa mpira tushazoea, tunazungumza maneno, tunataniana na nini. Sasa inapokuja kutokea wao wanaingia huku pasipo sababu ya msingi, inaonekana sisi tunakwenda kuwazungumzia wao, mwisho wa siku tunafikishana pabaya. Kwa hiyo swala ina maana halipendezi, lakini pia tumeona hapa lungu la kafu lile inajihusisha zaidi ni uweledi wa namna gani watu wale watu ambao wanaongoza mpira wetu au wasimamizi wa uwanja namna gani walivyokuwa wabovu, ikiongozwa na meneja wetu ambaye amesimamia uwanja ule Benjamin Mkapa, ambaye amesababisha mpaka dabi kuvunjika pasipo kujielewa na kutambua. Kwa mfano, mama ametoa zaidi ya bilioni 30 ya marekebisho ya uwanja. Kwa kumbukumbu zangu sasa hizi ni mwaka na kitu inafika. Unanielewa? Mpaka leo marekebisho yale ya uwanja hayaeleweki. Lakini pia mimi namuomba Mheshimiwa Rais ajue wazi pale kati ya engineer wale mameneja si wa nini na wale viongozi ambao amewapa kusimamia uwanja, ajue pale anapigwa hela zake. Na ndio maana mpaka leo kafu uwanja ndio kufungia. Mimi siamini kama Benjamin Mkapa tangia miaka ya nyuma kama ushawahi kufungiwa na kafu. Hii leo inaonekana ni mara ya kwanza. Hii inajizilisha wazi watu ambao wameonekana kusimamia uwanja ule kwa ajili ya ujenzi ni wezi watupu. Wanapaswa kufukuza kazi mara moja kwa sababu maslahi ya Tanzania. Leo tunafungiwa na kafu kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa ni swala la aibu. Umenielewa? Lakini pia sisi ni waandaaji wa AFCON, tulikuwa tunaandaa chani. Je, kwa namna tunavyoendelea watatuamini kweli kwenye kuandaa hivi vitu? Kwa maana inakuja wazi hawa viongozi wanakwenda kusimamia, kama Mheshimiwa Rais amewaona na kafu amepitisha bakuli ya kutufungisha sisi au amepitisha namna gani ya kutufungia. Mheshimiwa Rais na yeye akafanya usafi sasa kwenye ile wizara au wale ambao wamewapa kuwasimamia nini? Kusimamia uwanja, kwa sababu wamekiuka mkataba kwanza, lakini pia wamekiuka kuto kusimamia, kwa sababu kitu ambacho kimefungiwa ni kidogo, ni pichi, na ni pichi marekebisho ya meneja ambayo anapaswa kumwagia maji kwa usahihi. Kuna maana kama maji hayamwagiwi kwa usahihi, ina maana tuna haki gani sasa sisi ya kwenda kunini? Kwa hiyo tuna haki sasa ya kwenda kuwafurusha wale ambao wanatuharibia, na sisi lengo letu tunamwambia Mheshimiwa Rais kwamba sisi wengine hatunywi pombe, hatuvuti sigara, hatuvuti bangi na wala hatulewi na kilevi chochote. Kilevi chetu ni mpira wa miguu, na ndio maana hatukubali kuona mpira wa miguu unafanyeje? Unaharibika. Unaharibika namna gani? Kama hivi kafu ametufungia kwa